Bwana, kama bado hujasubscribe endelea kusubscribe chaneli yetu bwana. Da! Yanga hii Yanga ya moto. Habari hizo zitufikia hivi punde bwana. Habari nzuri kwa mashabiki wa Young Africans. Kwanza ni kuelekea kwenye uwekezaji wa hisa, lakini pili imetia fola baada ya kuonesha nia ya dhati ya kuwahusisha wachezaji wake watatu hatari katika sajili zao zitakazofanyika pindi tu pale dirisha kubwa litakapofunguliwa bwana. Hapa inawahusisha wachezaji watatu ambao wanahusishwa kabisa kuwa moja ya kikosi chao. Wa kwanza ni mchezaji wa zamani aliyependwa na mashabiki alafu akatimlia Horoya. Hapo tunamzunguzia Heritier Ebenezer Makambo ambaye GSM wanaonyesha kila nia ya kumhusisha katika sajili zao. Hata hivyo, Heritier Makambo ametoa kauli kuhusu kuonesha nia ya kurejea kwake Jangwani. Lakini pia mchezaji wa pili ambaye Young Africans wanamuhusisha ni mchezaji ambaye anakipiga Namungo FC ambaye ameshawahi kuipiga Yanga lakini pia akawaliza Simba. Hapo tunamaanisha mchezaji ambaye anaitwa Lusajo. Ni mchezaji anayehusishwa na Young Africans katika sajili zao. Lakini mchezaji wa tatu na wa mwisho na hatari zaidi kuliko hapa tunamuongelea Makusu. Hapa najua wengi mtakuwa mna maswali mengi kuhusu mchezaji huyo wa zamani wa FC Vita, lakini pia akatoka Vita akaenda Morocco. Viongozi wa Young Africans wameonyesha nia ya dhati kabisa kumchukua mchezaji huyo katika sajili zake endapo tu dirisha kubwa litakapofunguliwa. Asante, dondosha comment yako kuhusiana na hizo tetesi za usajili.